Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Madini napenda kujibu swali la Mheshimiwa Jessica David Kishoa, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzania ni mwanachama wa asasi ya kimataifa ya EITI, yaani Extractive Industries Transparency Initiative, ambalo jukumu lake kuu ni kuhamasisha serikali kuweka mifumo ya uwazi katika rasilimali madini, mafuta na gesi asilia ili kuboresha mapato na manufaa yanayotokana na shughuli za utafutaji na uchimbaji wa rasilimali hizo. Katika kutekeleza takwa la uwekaji wazi wa mikataba, taasisi ya TEITI imeandaa mpango kazi, yaani roadmap, kwa ajili ya utekelezaji wa kazi ya uwekaji wazi mikataba. Mpango huo umewekwa wazi kwa ajili ya utekelezaji kulingana na matakwa ya kimataifa ya taasisi ya EITI, na kwa hivyo katika mwaka wa fedha wa 2023/24 TEITI imeweka mkakati wa kuhakikisha kuwa mikataba inawekwa wazi, ikiwa ni pamoja na kushauriana na mamlaka nyingine za serikali namna bora ya kutekeleza mikataba na takwa hili. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Jessica David Kishoa, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Tanzania tunayo sheria ya Tanzania Extractive Industry Transparency Initiative Act ya mwaka 2016 section number 16 ambayo inataka mikataba yote ya sekta ya uziduaji iwekwe wazi na niwekwe wazi kwenye website pamoja na vyombo vya habari, media zote Tanzania. Nataka kujua commitment ya serikali kwa sababu EITI wanakuja kufanya validation Tanzania mwaka huu. Serikali mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnalinda reputation ya nchi kwa kuwa na sheria ambayo itekelezeki kwa muda mrefu toka 2016? Swali la pili, nataka commitment ya serikali. Ni lini swala hili linakwenda kukamilika kwa sababu limekaa kwa muda mrefu sana? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Madini ni mjibu Mheshimiwa Jessica Kishoa kama ifuatavyo. Kwa upande wa swali lake la kwanza, Wizara yetu ya Madini na wakifanya kazi pamoja na TEITI na mamlaka nyingine ya serikali ikiongozwa na mwanasheria mkuu wa serikali, wako katika mchakato ambao unachambua na kufanya kazi kwa kushirikiana na kampuni zote zilizowekeza katika sekta za rasilimali hizi ili kuona namna bora ya kuweka wazi hiyo mikataba kwa mujibu wa matakwa ya sheria ya taasisi ya kimataifa ya EITI. Lakini kwa swali lake la pili kwamba ni lini, kwa ratiba tulionayo tunategemea kwamba kufikia mwezi wa 10 mwaka huu taratibu zote zitakuwa zimekamilika na hivyo mikataba hiyo itakuja kuwekwa wazi kwa mujibu wa matakwa ya taasisi ya kimataifa. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Luhaga Mpina, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa kuwa serikali imeendelea kukaidi na kukiuka sheria katika uingiaji na usimamizi wa mikataba ya uziduaji ambayo ni madini, gesi na mafuta, na pamoja na matakwa yale ya TEITI, lakini pia kuna matakwa ya sheria kifungu cha 12 cha National Wealth and Resources Sovereignty, Permanent Sovereignty namba 5 ya mwaka 2017 ambayo inataka mikataba yote iletwe hapa bungeni.
Mheshimiwa, swali, swali, Mheshimiwa, swali.
Kwa nini serikali inaendelea kukiuka matakwa haya ya kisheria?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kumjibu Mheshimiwa mbunge kwamba serikali haina mpango wala haifanyi makusudi kwamba lazima sheria iliyowekwa ikiukwe. Sheria zote zinasimamiwa na serikali na wabunge wote, na sisi watendaji wa serikali tumeapa kusimamia sheria za nchi na katiba ya nchi. Kwa hivyo kama kuna ambayo haitekelezwi, ni swala lingine la kuangalia tu mikakati ya serikali ya kujisimamia na kuhakikisha kwamba sheria zinatekelezwa kwa mujibu wa jinsi zilivyotungwa, lakini hakuna utaratibu wowote wa kwamba serikali inakusudia na inavunja sheria yoyote.